MC Kato Kisha.
Wanasema eti kukusifu ni kupoteza muda, wanacheka wakiniona, warehemu Bwana, neema zako kwetu kweli zatosha.
Tunaimba na Grayson wote kwa pamoja. Tuone.
On the mic, MC Kato Kisha.
Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine.
Tunaimba wote na Grayson. Aha.
Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Shoka lako hazimalika, tumbukia kwenye kina cha maji.
Asante sana mzee wa kanisa, tafadhali kwa niaba ya kanisa hili kubwa, karibu sana mzee wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Kibangu Juu iko juu kwa sababu inafurahi sana. Kwanza kijana wetu Grayson Kitururu ni mwimbaji, lakini ni kijana mmoja mchangamfu sana, lakini tumepata furaha kwa sababu ameongeza binti yetu Mrs. wake naye na imani ni mwimbaji kwa sababu anaonekana. Sasa machozi anayoyatoa ni machozi ya furaha kwa sababu amekuwa ni ile intrinsic motivation imekuwa kubwa sana, hakutegemea. Kwa hiyo yote ni furaha. Sasa poa kijana wetu, huu ni utukufu wa Mungu. Kibangu Juu tumeungana na kijana wetu kwa kumletea zawadi kidogo ambayo tumeiwasilisha tayari, na tunaye na tunaendelea kumkaribisha Mrs. Kitururu. Karibu sana Kibangu Juu, uungane na kwaya, uungane na kanisa lako. Karibu sana.
Kwa kweli sikutarajia ambayo yametokea. Najua si mimi, lakini ni Mungu. Mungu awabariki kwa kile ambacho mmekifanya. Kule tunasema ameupiga mwingi. Nimekuwa na machozi, lakini machozi ya furaha kwa kile ambacho umefanya kwa ajili yetu. Mungu awabariki sana, na imani kwamba nina deni la kulipa kwa ajili ya jambo hili, mimi na familia yangu. Asanteni sana.